Nasib. Hivi mwezi wa Ramadhani ndio huwa tunatumia majina yenyewe.
Eh,
Rajab amemwomba msamaha Nasib Diamond Platnumz.
Nasib.
Amemwandikia pale kwenye akaunti yake ya Insta story, amemwomba msamaha.
Lakini jambo jema sana.
Ni jambo jema. Na amemwomba msamaha baada ya vile vitu ambavyo vilivyotokea nyuma. Unajua yeye alishawahi kuwa WCB pale. Baada ya kutoka walikuwa hawako sawa. Maneno yamezungumzwa mengi sana. Kila mtu anazungumza la kwake. Lakini kaona ngoja nikaombe radhi. Kwa hiyo Harmonize amemwomba radhi Nasib. Mpaka sasa hivi bado hatujaona jibu la Nasib kama msamaha ameujibu ama vipi. Ila mtu kiomba radhi muungwana anatakiwa afanyeje?
Muungwana akivuliwa nguo hasimami bali uchutama.
Anachutama. Basi amekubali Harmonize amekosea, ameomba radhi Nasibu. Kwa hiyo Nasibu bila shaka kama hajajibu lakini atakuwa kaona. Ila na mimi nachotaka kuzungumza kama migombo ulivyoanza. Unajua siku zote tukikoseana tuombane radhi. Tusisubiri mpaka kitu kifike ama mpaka janga lifike ama mpaka heri ifike ndio tuombane radhi. Leo hii tupo kwenye heri kubwa sana ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu wengi sana wamewakosea wenzao, lakini wanatumia fursa ya mwezi huu kuomba mtu msamaha au kuomba watu misamaha. Jamani, kuombana misamaha ukiona umekosea kwa wakati wowote ule ambao wewe umemkosea mwenzio, ni wazi kabisa muungwana anatakiwa aombe msamaha, asisubiri mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na msamaha mingi ama misamaha mingi inayotolewa kwenye mwezi huu wa Ramadhani ni misamaha ya kinafiki, naweza nikasema hivyo.
Wakati mwingine
Ni misamaha, ngoja nimalize, ni misamaha ya kinafiki kwa sababu kwa kesi ya Harmonize pamoja na Diamond, Harmonize amekwazana na Diamond ni muda mrefu sana. Ni muda mrefu, tukizungumzia miaka kama miaka miwili imepita hivi sasa. Ama miaka mitatu imepita, tunaendelea kwenye huu mwaka wa 4.